Tunaanza rasmi patanisho na ningependa kumpigia Brian ili atueleze kilichotokea na tuone vile tunamsaidia. Anasema tuokoe ndoa yake kwa sababu mke wake tayari ameenda zake, na anasema ni kama alikuwa na mshuku. Hello Brian. Oh, bado hajashika simu eh.
Hello.
Brian, habari gani?
Nzuri.
Hebu tueleze kwa ufupi tu masaibu yako na tuone vile tunakusaidia.
Kitu imekuwa juzi. Nilikuwa nimekaa tu, ilikuwa Sunday.
Ndugu yangu, si nimesema kwa ufupi ndugu yangu eh? We tuambie.
Ilikuwa Sunday tumekaa na bibi yangu kwa nyumba tunaongea tu vizuri. Sasa unajua mambo ya wanaume tu, nilikuwa na mpango mmoja tu, inga akanipigia simu, mpango wa kando.
Ulikuwa na mpango wa kando.
Eh.
Okay, akakupigia simu.
Akanipigia simu saa nilikuwa nimefuta hiyo namba na sikujua ni nani. Sasa kureceive namba kumbe ni yeye, nikashika hata kushika hivyo tukaongea, nikamwambia, akaniambia uko wapi, nikasema niko kwa nyumba, usikuje hivi kiazi. Sasa kuongea hivyo sasa nikashinda vile nafanya, sijui ningekata simu juu bibi alikuwa hapo hivyo.
Oh, ukakata simu kabla umalizane na mpango wa kando.
Eh.
Alafu?
Sawa, hivyo kijana akanipelekea macho kwa pavu, nikaoka, kurudi hivyo akapika tukakula tu vizuri. Sasa mimi nikaenda kazi, mimi nafanya kazi ya usiku, nafanya usoja. Sasa kurudi asubuhi si kupata mtu kwa nyumba. Sasa mpigia simu ananiambia ati wewe endelea na hiyo mpango wako huyo, juu wewe unanionyesha madharau. Sasa nikamwambia mama, wewe jana umekuwa hapa hivi, si tungeongea tu mambo yaishe, mbona huwezi enda tu bila kuniambia? Eh?
Kwa hivyo sasa hivi huyu mkako yuko wapi?
Ako Kayole.
Ako Kayole.
Eh.
Na wewe uko pande gani? Kiambu.
Mimi niko Kiambu hapa Wangika hapa.
Okay. Na nikisoma hii message yako
Eh. Eh.
umesema wacha nikusomee. Nilikosana na bibi yangu hivi majuzi kwa kunishuku eti mimi niko na mpango wa kando, ila mimi sina mpango wowote. Na sasa hivi unatuambia ni mpango alikupigia simu.
Hapo nilimistake kuandika hapo hivyo.
Uli mistake kwa hivyo unakiri kwamba ulikuwa na mpango wa kando eh?
Nilikuwa naye.
Na kwa nini ulikuwa na mpango wa kando na uko na bibi ambaye uko naye pale nyumbani anakushughulikia ndugu yangu mpaka anakupikia kabla aende?
Unajua Mr. Gidi hawezi jua yake, hawezi jua ni Mungu ni sielewi hadi shida ni nini Mr. Gidi, sielewi juu mimi hata mimi nampenda sana, mimi nashindwanga nini. Lakini sana najaribu ku avoid hizo vitu na najikuta nafanya. Lakini nataka nikiri mbele ya watu nimwambie nimuombe msamaha. Akuja tuendelee na maisha, mimi nampenda, tumetoka mbali na yeye.
Okay, wewe ndio mtu wa kwanza hajalaumu shetani, kwa hivyo wacha tumpigie mke wako tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Yes, yes boss.
Ni sawa?
Sawa Gidi.
Haya, usikate simu tafadhali eh?
Okay.
Kwa sasa mwanadada tumesema ni nani huyu?
Monica.
Monica. Kwa hivyo acha tumpigie.
Please enter your complete PIN number.
Tunapigia Monica na tuone kama atakubali kurudi nyumbani.
Nani kama wewe? Nakuinua
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Mungu wangu leo. Nani kama wewe?
Hello.
Hello.
Monica, habari gani?
Salama.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. So unajua Gidi na Ghost asubuhi.
Yeah.
Sasa iko hivi Monica, kuna jamaa ametutumia SMS hapa anasema ni mume wako na ametuomba kama anaweza kukuomba msamaha kwa sababu alikukosea juzi na ukaondoka pale nyumbani.
Na ametuambia ilikuwa sijui ni simu imeingia kwa simu yake, alikuwa amepigiwa na sijui msichana mwingine, na hiyo ilikukasirisha sana. Sijui kama ni hiyo ama kuna mambo mengine ambayo ametuficha.
Na nina swali, amemwambia anaitwa aje?
Amesema Brian Wanjala.
Anaitwa Brian.
Hebu niulize, maipatanisha mtu mwenye anaitwa Makoha
Makoha.
ya na msichana anaitwa sijui nani hapa Mwenda.
Unajua huwa tuna patanisho nyingi kila siku, sasa siwezi kumbuka. Kwa nini?
Kuna hizi mambo na TikTok, kuna mtu mwenye nimepata ametuma hiyo hizi vitu za TikTok, si mnazielewa?
Yeah, hizi video za TikTok eh?
Ya sasa kwa TikTok yangu nikawa na uchochi, nikapata hiyo message nimeai mpatanisha. I think hebu muulizeni, mtamuuliza jina yake ingine ni nani?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ah,
Brian amedisappear.
Brian amedisappear, amekata simu.
Sawa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hebu ati unasemaje unasemaje Monica?
Monica.
Sasa mimi
Uh-huh.
sikatai, yani shida yake si mtu mwenye ako ni straight, yani si mtu mwenye anasema ukweli. Si unaona amekata simu.
Unasema huyu si bwanako.
Tuko kwa mahusiano but lakini sasa shida yake si mtu wa kusema ukweli.
Mm.
Sasa hiyo ndio inafanya tunakosana kila mara.
Oh, si mtu wa kusema ukweli eh?
Ya, hebu mpigeni mara ya pili aseme ukweli yake.
Ah, wewe tuambie tu kwanza kabla tumpigie.
Mimi sina maneno na yeye. Shida yake ni mtu wa kusema nisamee, anarudia, nisamee, ananirudia. Na mimi niko na roho ya kusamea by the way.
Mm.
Ya.
Na ni shida yake kuu, unasema ni mambo ya mipango ya kando ama mambo gani?
Ni namshuku ako hivyo, ukimfuatilia hataki kusema ukweli.
Mm. Mm.
Ya, na mimi simu yangu hata huwa sometimes nikitoka job nikienda mahali anakaa, huwa nampea hata simu yangu anaenda nayo job mahali anafanya. Hajai pata mtu anampikia mtu tofauti.
Mm.
Anashinda na simu yangu. Hakuna siku amekuja naye analalamika ati kuna mtu amenipigia. Mimi niko loyal kwake.
Uko straightforward na loyal kwake.
Ya.
Na umeanza na story sije mambo ya TikTok. Ulikuwa unajaribu kueleza nini?
Sasa
Mm.
nikaa kuna makosa. Kuna hiyo story nimeipata kwa TikTok, nimenyamaza nayo, ndio nilikuwa nangojea niende mahali yako nimuulizie ni yeye ama ni mtu mwingine tofauti.
Yaani ni story gani ya TikTok ama kuna video ameweka kwa TikTok ama nini?
Kuna si yeye, kuna mtu ametuma, I think ni msichana huyo. Kuna mtu ametuma hiyo kwa TikTok, alikuwa anapatanishwa. Sasa hiyo ni yeye alirekodi, sasa akaiweka TikTok yake, unaona?
Mm.
Ya, hebu muulizeni kama si yeye itakuwa ni sawa.
Sasa hiyo inahusianaje na hii patanisho yenyu?
Sasa mambo na wewe na ikifikiria ni huyo msichana mwenye alikuwa anapikia. Ni Sunday tu tumeletana issues kwa hiyo maneno.
Mm. Kwa hivyo sasa utarudi nyumbani ama itakuwaje? Kwa sababu yeye anasema angependa urudi nyumbani.
Mi sina shida na yeye, lakini akuwe mtu wa ukweli, wa msimamo. Unajua siku hizi mambo ni mengi, inafaa ukuwe na mtu mmoja, ukuwe loyal. Kitu ikikupata unajua tu ni mtu fulani mwenye nakuanga na yeye. Hiyo ndio shida yangu.
Na sasa uko wapi? Uko kwa nani ama uko wapi?
Ami niko job.
Uko job. Na si amesema umetoroka nyumbani?
Yeah. Ona sijatoroka, na nikipewa off huwa naendanga mahali yako, lakini nikitoka Sunday tulikuwa tuko na hiyo issues.
Mm. Mhm. Okay, kwa hivyo hata sasa hivi ukimaliza kazi utarudi kwake.
Mi sina shida na yeye, lakini akuwe mtu loyal, unaona?
Okay. Kwa hivyo inaonekana kwamba nyinyi hamna tatizo, ni mambo tu ya kutoelewana. Kwa hivyo nafikiri kwamba ukirudi nyumbani umweke chini muongee na muweze kumaliza hayo mambo madogo madogo ambayo mnapitia eh? Kwa sababu yeye anasema amekiri na amesema ameacha hiyo mambo ya huyo msichana. Hiyo ndio alikuwa ametuambia.
Haya, ni hivyo anasemanga tu, si saa hii, ni mara mingi tu nimepata hiyo makosa ya kwanza mwezi wa 11, nikawa nafikiria imeisha tena Sunday hivyo nimeipata hiyo makosa na mimi namsamehe mara mingi sana.
Mm.
Yeye hajai nipata na makosa, unaona?
Mm.
Ya sasa kitu inanikasirisha, kitu yenye inanifanya nakasirika, saa atashinda tu akiomba msamaha na pata anarudia hizo maneno, unaona. Mi sina maneno na yeye.
Haya, hawa watu naitwa Brian wanakwanga hivyo, so kama una maneno na yeye, wewe rudi uende uvumilie, kwa sababu sisi tumemaliza kazi yetu. Sawa Monica?
Haya,
Asante sana, uwe na siku njema eh?
pia na nyinyi.
Haya, huyu inaonekana ameshazoea kukaa na Brian, kwa hivyo hakuna shida.
Eh?
Si amesema mimi sina shida na yeye.
Lakini si unajua ni mahali anafanya kazi anaendaga weekend sasa kwa Brian.
Oh, anaendaga tu weekend.
Yes.
Kwa hivyo Brian anatafuta nafasi ya kufanya mambo yake, anakuwa na nafasi ya kufanya mambo yake.
Yes.
Au sidhani kama kuna shida ama vipi? Hiyo imekuwa
Brian si amedisappear.
amedisappear.